Viongozi wa jeshi la polisi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka mikakati madhubuti ya kukabiliana kupambana matukio ya uhalifu wa mitandaoni ambao umevuka mipaka na viashiria vya ugaidi. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DC Ramadhani Kingai, wakati akimwakilisha jenerali wa polisi IGP Camillus Wambura katika mkutano wa nane ambao umeshirikisha nchi sita, amesema kwa viongozi hao wamekutana kwa lengo la kubadilishana uzoefu namna ya kukabiliana matukio ya uhalifu. Amesema kwa jumuiya hiyo itahakikisha inaweka mikakati ya kupambana na uhalifu uliovuka mipaka ikiwemo usafirishaji wa binadamu, dawa za kulevya, ugaidi na uhalifu wa mitandaoni pamoja na kubadilisha uzoefu hasa kwa wenzao waliofanikiwa. Wakuu wa kijeshi wamekutana kujadili mambo mbalimbali ikiwemo uhalifu, ugaidi, uhalifu uliovuka mipaka ili kuhakikisha ardhi Afrika inakuwa salama. Tunahakikisha tunawashughulikia wahalifu mpaka sasa tupo salama, amesema DC Kingai. Amesema kuwa kwa Afrika Mashariki uhalifu mkubwa ni wa mitandaoni na viashiria vya ugaidi huo ni uhalifu mpya kutumia mitandao, kwani zamani mtu alikuwa anafika benki na bunduki kwenda kufanya uhalifu wa wizi, lakini kwa sasa mtu anatumia simu kufanya uhalifu. Itaenda kunukuu, tulipofikia inabidi tujifunze mbinu mpya za kukabiliana wahalifu ili kuhakikisha wananchi na nchi inakuwa hasa hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwani mtu anaweza akawa yupo Kenya lakini akaiba pesa kutoka benki ya Tanzania. Sambamba na hayo, amesema Tanzania ni moja ya nchi inayoshirikiana na nchi nyingine ili kuweza kusaidia ardhi ya Afrika Mashariki inakuwa salama, ambapo mpaka sasa wamekuwa wakibadilishana taarifa za wahalifu kupitia mtandao, wengine wamekamatwa na kuweza kuadhibiwa. Jumuiya yetu ni budi kuimarisha miundombinu ya usalama na kubadilishana taarifa, kwani tunatambua changamoto kubwa uhalifu wa mitandaoni na viashiria vya ugaidi ndiyo shida inayotusumbua. Hivyo nchi moja haiwezi peke yake kukabiliana, lazima kuwe na ushirikiano na mikakati ya pamoja, amesema DC Kingai.